Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Ali Jembe, mzee wa ubwabwa. Tapiga naye story kuelekea kile ambacho tumekiona kuhusiana na vilabu vyetu, lakini moja ya story kubwa ni Nelson Okwa ambaye amechafua hali ya hewa, na tulipita kwenye peji yake, kuna waraka mmoja aliuzungumza pale. Boss, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Salama, tukwema?
Kwema kabisa.
Mzee wa ubwabwa.
Kula ubwabwa pa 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 pa. Maana msosi duniani ni ubwabwa tu. Wale watu bana. Okay. Unajua unaweza kuwa unafikiria kutumia hapa, sasa unafikiria kutumia hapa. Ukaambia msosi najua ubwabwa. Niambie.
Jana Simba Sports walifanya ni kama dina na waheshimiwa wabunge ambao ni tawi kutokea bungeni, lakini story kubwa ni kuhusiana na CEO Kajula kuzungumza kwamba bajeti ya Simba msimu huu ni bilioni 23, kitu ambacho watu wakashtuka wakasema imekuwaje kama Mo kataka kupewa timu bilioni 20, Simba tu bajeti kwa mwaka bilioni 23. Watu wengi sasa wameanza kuzua taharuki na mitandao. Wewe ulielewa vipi na namna ambavyo unaenda kuitafsiri hiyo bilioni 23 aliyozungumzia Amani Kajula?
Unajua shida ya mambo ambayo yanajadiliwa mtandaoni yamekuwa yakiharibiwa na Usimba na Uyanga. Yaani hakuna mtu wa Simba anafurahia kuona Yanga anafanya kitu kizuri. Hakuna wa Yanga anafurahia kuona Simba anafanya kitu kizuri. Mjadala unajikita huko lakini haujikiti kwenye uhalisia. Unaweza ukajenga nyumba yako kwa shilingi milioni 100, si ndio? Halafu thamani taratibu ikaenda ikapanda mpaka ikazidi kiasi hicho. Mjadala wa bilioni 23 na bilioni 20 za Mo, nafikiri hii sio mara ya kwanza, na hakuna watu wasahaulifu kama watu wanaofuatilia mpira. Wachache tu ndio wanakumbuka. Wakati fulani tena bajeti ilipopanda wakawa wanasema kama bajeti imefika milioni labda 18 wakati timu klabu inauzwa kwa bilioni 20, si ndio? Huyu mwekezaji ambaye amewekeza leo bajeti inakwenda inapanda kutokana na ule uwekezaji ambao umeanza. Tumeona kwenye fedha za usajili, tumeona kwenye fedha za wadhamini na kadhalika, lakini timu kufanikiwa kufuzu kucheza kwenye Champions League kwenye hatua ya mtoano, kwa maana ya kutoka kwenye makundi, na Simba leo unaona kama imekuwa regular kucheza kwenye hatua za mtoano, inaongeza thamani ya klabu. Haina maana ukinunua klabu kwa kiasi fulani basi haiwezekani kuwa na bajeti kubwa ya uendeshaji. Lakini kingine katika hilo hilo nikaona ule mjadala wa kwamba inawezekana vipi CEO akasema, si ndio? Kwenye ile katiba ya Simba ambayo katiba imeshapitishwa sasa hivi, maana Simba wanachoenda kumalizia nafikiri ni swala la uwekezaji. Lakini kwenye bajeti kwenye katiba iliyopitishwa inaruhusu upande wa mwekezaji kutangaza bajeti, kwa maana kwenye bodi ile ya wakurugenzi. Alafu baada ya pale ile bajeti itakwenda kupitishwa baada ya wao kuwa wameichanganua, wameichakata, wameangalia na kiasi chao wanachokwenda. Ukiangalia kwenye mazungumzo ya Mo mara nyingi sana amezungumza kwa nini bajeti ya Simba inapanda, kwa nini lengo ni kupandisha bajeti. Bajeti inapanda automatically kutokana na ukubwa wa timu. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye wadhamini Simba, si umeona ilikuwa bilioni 1 msimu uliopita, kwa maana ya misimu miwili, misimu miwili inayokuja watachukua bilioni 2 kwa msimu mmoja, kwa maana bilioni 4 kwenye jezi peke yake. Hii ni sehemu ya kukua kwa klabu na ndio kuna kufanya bajeti ikue, kwa sababu mahitaji yanakuwa makubwa kulingana na timu inahitaji nini au klabu inahitaji nini. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya kilichosemwa. Naamini nilifikiri wakati mwingine watu wangezungumzia gala zaidi kwa kile ambacho wamekifanya waheshimiwa wabunge ambao na naweza kusema kwamba kwa wale wabunge wa Simba walichokifanya, ninaamini baadaye na wabunge ambao wanashabikia Yanga watafanya na wanaoshabikia timu nyingine, ingawa sionagi wanaoshabikia Namungo na timu nyingine. Kwa hiyo walichokifanya wabunge ndio tungeweza kukijadili sasa hivi. Bajeti ya Simba huenda tutaenda kujadili kule watakapofika wale nani wanachama. Wakishaitoa sasa, kama ambavyo tuliona ya Yanga ilitolewa ikapitishwa, sasa ndio na wao tutaanza kuwahoji kutokana na bajeti yao kwamba walisema nini kwenye kipindi cha bajeti, walihoji kipi au waliagiza kipi kutokana na bajeti walioiona.
Hapo hapo kwenye ile dina ya jana, mwenyekiti wa bodi Salim Try Again wanasema alitoa boko. Amesema Simba kwenye miaka 5 hii makombe ambayo wameshindania wamechukua, wameshindania makombe 16, lakini wamechukua makombe 13, wameyakosa makombe matatu tu, kitu ambacho Yanga wakasema hapana, sio kweli, mwenyekiti umekosea hesabu. Kwako imekaaje hesabu zake?
Kwanza mimi unajua hivi ndio vitu piti ambavyo wakati mwingine mimi sipendi kuvijadili. Kuna kuzungumza kama unakumbuka wakati fulani Mo pia aliwahi kukosea hesabu kwenye mazungumzo. Unajua sisi wanadamu unaweza ukazungumza, unaamini Mo hajui hesabu?
Au unaamini Salim hawezi ajui hesabu? Kwenye kuzungumza inawezekana mtu akakosea. Sasa huu unaweza kuwa ni mjadala ambao unatufanya sisi tunausaidia mpira wa Tanzania. Mfano kama sasa hivi ulikuja ule mjadala kwamba Yanga ni kweli zile 26, 20 ngapi unasema?
Bilioni 20.
Bilioni 20 za mara
Ah no, wamechukua mara 20 na
Mara 29.
29.
29. Mliufuatilia ule mjadala?
Wazaka ambao ulijadili zaka. Tulijadilia
Confirmation mlipata nini?
kwamba inaonekana taarifa kwanza nyingi hatuna watu wengi sana kuhusiana na historia ya toka mpira wa Tanzania ligi kuu mwaka 1965 ulipoanzishwa kwa kama ligi ya kanda Dar es Salaam wakati ule. Kuna vitu vingi tuvifahamu. Lakini pia nafikiri kuna vitu vingi mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga kuna wakati wanatuendesha hadi wengine ambao hatukutakiwa kuendeshwa. Ndio maana unasikia mambo kama hayo unasikia sasa.
Mfano sasa nyinyi mwisho mlipata nini? Ndio nataka nijue kwamba mwisho mliconfirm ni nini?
Bado tupo kwenye mchakato wa kuchakatua jambo.
Kuconfirm ni kama wanaosimamia
Kwamba ni 29 kweli?
Kwamba yani Yanga na ngapi, Simba na ngapi, si ndio?
mpira wamekiri, wamesimamia mpira, hawajakanusha, hawajakubali, hawajakataa kwamba bwana Yanga mara 29.
Mliwauliza wakakataa kukanusha au mliwauliza? Sasa haya ndio mambo mnataka muyafuatilie.
Hatujawauliza.
Don't agree be driven by chawas. Yani chawa wasiwafanye nyinyi ndio mkao mnazungumza kile wanachokitaka wao. Kwa hiyo kwa kifupi, kuna ile mijadala, mimi ushauri wangu, kuna ile mijadala ya kujenga ambayo ikitokea mtu kakosea, labda itaka kusema labda gari akasema treni, si ndio? Kwenye mazungumzo inaweza ikatokea, ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini mijadala ipo ya msingi ambayo tunaweza tukaijadili kwamba hawa wamefanya nini na hiki kimefanyika kipi. Ukizungumza hiyo ya Salim, tutazungumza kuzungumza hii ya Yanga kama ni sawa sawa au sio, si ndio? Na mwisho wake tutafikia nini? Tutaingia kwenye ile mijadala ambayo nilikuwa nawaambia kila kitu cha Simba ni kibaya kwa Yanga na kila kitu cha Yanga ni kibaya kwa Simba, jambo ambalo kwenye afya ya mpira sio sawa sawa.
Sawa, tuzungumzie issue ya Nelson Okwa. Amezungumza na amesema hataki tena kucheza Tanzania hata kama akipewa hela nyingi, hataki kucheza Tanzania kwa sababu Simba Sports imemkera viongozi wa kina Try Again na wengine.
Aliwataja kabisa majina.
Wakasema uongozi wa Simba tunawataja hao, si ndio mwenyekiti?
Ah, okay, mwenyekiti na mwenyekiti.
Mwenyekiti na mwenyekiti Mangungu na wengine ndio wanapanga timu ya Simba ile.
Unajua
Na wewe ukakiri ukasema kama STF, kama viongozi wa Simba wanapanga timu basi unatakiwa kupongezwa.
kwa sababu kama una viongozi wanapanga timu afu inashika nafasi ya pili kwenye Premier League, inashika nafasi ya, imefika top 4 ya kombe la shirikisho kwa maana ya hapa Tanzania, imefika top 8 kwa maana no top 16, si ndio? Kwa maana ya Champions League. Hawa viongozi wanaopanga kikosi wana uwezo mkubwa sana, ambao nilikuwa nafikiri kama ungeniambia basi ungewashauri wasome na ukocha. Lakini mimi nafikiri Simba imeacha hayo mambo, hatujawahi kusikia haya malalamiko miaka nenda rudi. Makocha wangapi wamepita Okwa akiwa pale? Nafikiri ni wawili au watatu. Na
Zoran Maki, lakini Juma Mgunda, Suleiman Matola na sasa hivi ni tunaye kocha leo sasa Pablo Franco Martinez.
hawa wote hawakumpa nafasi. Hawa wote hawakumpa nafasi. Alivyocheza hawakumrudisha akawa regular kwenye kikosi. Amekuja mtu kama nani, defender Ouattara, akupata nafasi paka ameondoka. Mbona Ouattara hakusema kama hakupewa hiyo nafasi, kwamba hawakusema watu wote, manake yeye peke yake ndo anaamini amepangiwa. Na ukirudi katika hoja ya msingi kwamba kama makocha wote watatu wanaona alikuwa hawezi, yani hawa viongozi wataka kuniambia walikuwa wanawapangia wale makocha wote watatu vikosi?
Hapana.
Mimi unajua sitaki kusema kwa Nigeria wote, lakini nafikiri huwa kuna hiyo tabia ya ulalamishi. Lakini mimi ninachokijua, kama unakumbuka, Simba hatujawahi kusikia malalamiko ya watu kupangiwa kikosi, na unauona uongozi wa Simba attachment yake na timu, nafikiri kwenye mambo mengi tu ya msingi ni mara chache, au huwezi kuona kabisa kiongozi wa Simba anafanya mazoezi na timu, au kamaona anakimbia kimbia pale na kikosi sio na nini, kwa sababu kuna ile misingi ambayo wamejiwekea. Lakini Okwa ana haki ya kuzungumza anachokitaka, ana haki ya kuzungumza, kutoa machungu yake, si ndio? Kama yale alikuwa anaona ndio anatoa machungu yake. Mimi nafikiri kwa Simba wampuuze, waendelee na mambo mengine ya msingi. Simba wana mambo mengi sana ya kufanya, kwa sababu haya mambo tungeweza kuyasikia kule kina Miquissone kina, lakini hata walioachwa, Mkude alikuwa hachezi, alikuwa na yeye anapangiwa kikosi. Kina Nyoni walikuwa wanaingia, ile regular starter ilikuwa haipo. Na umeona hawa makocha wengi waliokuja Simba wamekuwa na mabadiliko. Kuna kocha fulani alikuwa anamwamini huyu, kuna kocha fulani alikuwa anamwamini huyu. Na kwa makocha hiyo ni jambo la kawaida, na kuna kocha ambaye akiondoka kuna wachezaji hawapati nafasi ya kucheza tena. Wale ambao walikuwa hawapati nafasi, kocha mwingine anakuja anamwamini yule ambaye alikuwa hachezi kabisa.
Inatokea kwenye mpira na ni jambo la kawaida sana. Na anapokuja kocha, kazi yako inakuwa kumuonyesha unahitaji ile nafasi na unaweza ukacheza. Mfano, niwaulize, alivyoenda Ihefu alikuwa na nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza?
Hapana, alikuwa anaingia na kutoka.
Aingia na kutoka. Kwa hiyo maana yake na kocha wa Ihefu na yeye anapangiwa. Mimi nafikiri atuache bana, yeye aende akafanye mambo yake, atuache Tanzania tuendelee na mambo yetu. Huko Nigeria alikuwa captain kama alivyosema, mimi ni kati ya watu nilikuwa namkubali kama mchezaji, lakini mambo yanatokeaga bahati mbaya, amekuja hayakuwa mambo mazuri. Mimi nafikiri anaweza kaendelea na maisha yake vizuri.
Inaonekana hivi vilabu vikubwa viwili vina viongozi wake huwa wanazidiwa mpaka kwenda kwenye maeneo ya ufundi kama unavyozungumza. Tuliona Faisal juzi tu hapa, naye pia alinyoshia mkono kwenye management. Leo Okwa inaonekana kama kuna mambo kwenye hivi viongozi wao.
Faisal alisema kupangwa.
Hasio kupanga, alikuwa ana complain kuhusu viongozi the way ambavyo wanamtreat.
Kwa sababu hiyo ni management. Hapo unaweza ukazungumza, hata Okwa angesema bana, viongozi walikuwa wananinyima ubwabwa mfano, si ndio? Hapo tungeweza kuelewa, lakini sio kwenye mambo ya technical. Faisal alikuwa anazungumzia kuhusiana na haki zake na treatment kutoka kwa viongozi ambao mchezaji na viongozi wana meet somewhere kwa ajili ya hiyo treatment, malipo yake, mikataba yake, labda ruhusa zake na kadhalika, wanakutana pale, anaweza akawalalamikia. Lakini kiongozi kwenda kukutana na mchezaji kwenye technical, haya mambo sisi tulishavuka. Mimi sijasikia timu nyingi zikifanya hivyo.
Hapa Yanga hapa katikati iliyosemekana kwamba kocha anaingiliwa maamuzi yake, kuna wachezaji pendwa, inabidi viongozi wanaingia moja kwa moja kupush wawepo sehemu ya kikosi hata kama Nabi alikuwa hataki. Hilo kulisikia hapa katikati?
Mimi hilo sikulisikia. Nililolisikia wakati fulani ilikuwa ni wachezaji kuomba ruhusa. Kuna baadhi ya wachezaji kama mnakumbuka kipindi kile Ntibazonkiza bado akiwa yupo Yanga, kwamba alikuwa haombi ruhusa kwa sababu ana urafiki na baadhi ya viongozi na kadhalika hivyo, ambao na hilo na yetu tulilikemea. Chawa wakaja juu tukawakongota, wakatulia, tukazungumza na baadaye ikawa limerekebika. Lakini haya mambo kama kuna wachezaji wanakuwa pushed sijui ndani ya Yanga ili wacheze, kiukweli mimi sijawahi kusikia. Lakini mimi bado siamini kama hiyo bado ipo. Kwa sababu hata ukiangalia Yanga unaona wachezaji walikuwa mfano akitoka Mayele atacheza Mzize, sasa hivi atacheza nani, Musonda. So hata mtu anapoingia na substitutions zinapofanywa unaona kabisa hii ni akili ya kocha na sio akili ya kiongozi. Kwa hiyo hata amekuja Robertinho tumeona kabisa, lakini before makocha aliyokuwa kabla Robertinho, Mgunda wakati boli inatembea ile, unataka kuniambia ni boli ya Mgunda yote inatembea ilikuwa anapangiwa kikosi kwa mchezaji mmoja tu Okwa? Nafikiri tabia ya ulalamishi anayo. Kwa hiyo Okwa la sio mjadala wa kufanya leo turudi nyuma tulipotoka, lakini sisi miaka 10 nyuma huko ulikuwa mjadala mkubwa kwa sababu kulikuwa kuna yale walikuwa wanaitwa si nini of Yanga, Friends of Simba, si ndio? Kulikuwa kuna wale watu at least, na kama unakumbuka kipindi kile mfumo ulikuwa hivi, anaweza akawezekana mzuri akasajili mchezaji wako, wewe ukasajili mchezaji wako. Kwa kila mtu yule mchezaji aliyemsajili anataka acheze. Lakini hayo mambo kwenye hizo clubs sasa hivi zimeshaisha na usikii tena mtu bana, mimi nilisajiliwa na fulani au mimi nimemsajili mchezaji fulani hajacheza. Mimi naona klabu zetu zimepiga hatua, kuna hayo mambo yalishafutika, na kama kuna vichembe chembe kupitia ujumbe ambao ameusema Okwa, basi waufanyie kazi. Lakini mimi bado naamini kwamba tulishavuka huko tukatoka na hakuna hayo mambo.
Rafiki yako Kibu Denis yuko Dubai sasa hivi. Ameenda kupumzika tayari, amesaini miaka 2 ndani ya Simba kwa story ambazo tunazo. Wewe umecheka.
Amenifurahisha. Amenifurahisha. Unajua kwa nini kanifurahisha? Pole kwa sababu kabla hujauliza. Amenifurahisha kwa sababu mimi unajua baada ya kuwa nimepata msiba kidogo nikawa nakimbia kimbia mitandao ya kijamii. Sasa nimeanza kurudi tena. Kwa hiyo sikuwa nimeona kama mwanangu Kibu ama ameenda kujirusha. Unajua mchezaji ndio inatakiwa hivyo.
Kwenda kurefresh.
Wakati fulani unahitaji, unajua kazi ya wachezaji ni ngumu jamani. Hawana muda wa kupumzika. Unamaliza mashindano hayo labda kama unatoka kwenye klabu unaitwa timu ya taifa. Ukitoka timu ya taifa umesha club. Kwa hiyo wanachoka sana na kuishi maisha ya kambini siku zote. Unapokwenda kurefresh, kwanza moja unapumzika. Lakini cha pili kwenye mind yako unapata ule umuhimu wa kwamba kumbe mimi nikicheza kwa juhudi zaidi nikapata fedha zaidi. This time nilikuwa Dubai, next time taenda zangu Malibu, next time taenda zangu sijui wapi kule Greece, kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo inakufanya utakaporudi kwenye kucheza utaongeza juhudi sana kuhakikisha unapata kile ambacho kitakufanya wewe moyo wako uwe satisfied. Kwa hiyo kwanza kitendo cha uamuzi tu wa kwenda kutembea Dubai kwa Kibu, mimi nimpongeze. Ni jambo zuri sana ambalo linaonyesha kwamba he is a professional player.
Tuwageukie majirani Young Africa.